Baada ya pale, after 2 days nikaona Zuchu ameposti, ikanishangaza, nikashtuka, nikamind sana kwa sababu sio mara ya kwanza idea zangu kutumika,
Na lipi la kumwambia kwanza, sababu kakopi vazi letu na kupaste, hajatoa shout out, hajasema chochote.
na tena sio mara ya kwanza. Kwenye video ya Diamond na Zuchu mtasubiri, kuna idea yangu imetumika kule. Time ya video imefika, ananiambia so tunakuja, anasema kwenye gari yake kuna nafasi ya mtu mmoja ambaye ni mimi peke yangu, kwa hiyo nisiende na meneja yangu. Baada ya pale yani mambo yakawa mengi, yani akawa ananitaka kimapenzi. Ya, kwa hiyo mimi nikamute ile kazi, nikamute na video yao, nikaacha. Baada ya kuacha ndo after 2 days naona Zuchu ame copy vazi langu amepost.
Yes, bana ni time nyingine. Mimi naitwa Nicky Toz, hii ni Carrymastory TV. Big shout out kwenu ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Mmetisha sana, lakini pia big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kutufollow kwa Instagram account yetu. Umetisha sana. Kama bado haujatufollow au kama bado haujasubscribe, bonyeza alama nyekundu hapo chini ili utishe zaidi, lakini pia uwe wa kwanza kupata story zote ambazo tutakuwa tukusogezea karibu. Sasa kama ambavyo unajua, mimi ndio yule jamaa ambaye nimeshika kurasa za story za town na leo nakufungulia chapter nyingine ya story ya town. Sasa kama ulikuwa haujui, leo mimi nimepata nafasi ya kukutana na mwanadada ambaye ni fashion model. Yes, mambo ya fashion, lakini pia yeye ni model. Moja ya story ambayo imetrend kupitia mitandao ya kijamii, niliona picha zinaunganishwa sana kwenye Instagram, picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha yeye pamoja na Zuchu, lakini pia story au caption ambazo zilikuwa zikitembea ilikuwa zinasema kuwa Zuchu amemuibia mwanadada huyu ile aina, I mean, style ya ile nguo, yale mavazi na vitu kama hivyo. Kama ambavyo unajua mambo ya fashion stylish na nini, kuna mtu ana design, kuna mwingine ana copy na kupaste. So mimi nikasema why nisimtafute nikapiga naye story mob, tukapata kujua why Zuchu amwibie yeye na si mtu mwingine. Ilikuwaje? Acha tupate story kamili. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Unapendeza sana.
Asante.
Okay, kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi ningependa nikupe nafasi ujitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Lay Night.
Lay Night.
Yeah.
Okay. Ndio jina ambalo tumepewa na wazazi au ni jina letu la kutafutia ugali na nini?
Jina la fashion model.
Okay, fashion model inaweza kawa ni mpya kwetu kwa sisi ambao hatujui mambo ya fashion. Fashion model ni nini?
Fashion model is like any model ambaye anajidesign mwenyewe. Yani fashion model.
Okay. Ina maana wewe hauhitaji design, unajidesign mwenyewe.
Yeah. Yeah, design mwenyewe.
Okay. Ishatokea ukawadesignia watu wengine?
Hapana.
Okay.
Hapana.
Nani ambaye amekuinspire mpaka uingie kwenye hiyo nafasi ambayo unaifanya sasa hivi model design?
Ni watu wengi, watu wengi.
Okay. Kama
Ni wengi sana, wengi sana. Nawaangalia, nawafuatilia, ndo, yeah.
ningependa nisikie at least watatu tu ambao unawaangalia hata wakitazama wajue okay, kumbe hiki ambacho tunakifanya ni kikubwa, kuna mko Tanzania au sehemu fulani.
It's like Rihanna, Beyonce, yeah.
Wewe shosta ya Mr. Mobeto aku inspire kabisa.
Inaweza kaa anani-inspire ila so sijamwangalia yani sana. Yeah, so nikimwangalia naweza nikapata vitu pia.
Okay.
Yeah.
Hawa Miss hajafika kwenye level ambazo unazitaka.
Sijajua.
Okay. Ili uwe fashion model, inabidi niwe na qualification gani, sifa gani ili niweze kuingia kwenye nafasi ambayo wewe upo, hicho ambacho unakifanya?
Cha kwanza uwe mzuri, unique, unaweza kujidesign, nguo ukivaa inakupendeza. Yeah. Yeah.
Okay, fashion model naweza nikasema pia kama ni biashara. Yes, ni biashara. Yes, tuweka kwenye biashara, ni biashara. Unapotaka kufanya biashara yoyote lazima ufanye research, uangalie vitu gani ambavyo vina miss au wafanya biashara wengine wanavifanya hawajaviongeza zaidi ili wateja wafurahie. As a fashion model, ni vitu gani vya tofauti ambavyo wewe unavyo hawa watu wengine hawana?
And kwanza ukiangalia tu nipo different. Yeah, nipo different.
Expensive things, mavazi na nini.
Yeah, expensive. Yeah.
Inabidi kwanza uwe mdada fulani hivi, gari expensive na nini.
Yeah, amazing, amazing.
Uwe ni expensive.
Yeah.
Okay.
Waga mimi nikisaga mtu anasema mimi ni expensive, waga namuuliza wewe unatumia pesa kiasi gani kwa siku? Nisha kumuuliza mtu unatumia pesa kiasi gani kwa siku, akaniambia mimi natumia milioni 6 kwa siku, vocha yangu naweka milioni 3. Wewe expensive yako ikoje? Kwa siku unatumia pesa kiasi gani?
Kuanzia mavazi, makeup, lifestyle, it's just like 10 million.
Okay, 10 milioni kwa siku.
Yeah.
Nywele zako ni nzuri, ningependa kwanza nijue hapo kwenye nywele tumetumia pesa kiasi gani?
Ni kuna msusi alinisuka kwa sababu hii ni design ya kusuka. Yeah, amenisuka it's just like kama 300,000 hivi.
Okay, nywele 300,000.
Yeah.
Okay. Ukija kwa sababu umeniambia kwa siku natumia milioni 10, hii milioni 10 tunatumia kwenye mavazi, nywele, kula, hiyo ni siku moja tu milioni 10 na kata.
Yeah. Yeah.
Ni hela nyingi unajua.
Yeah, ni nyingi lakini ndo inabidi itumike ili upendeze. Yeah.
Unaishi kwenu au umepanga?
Nimepanga.
Nyumba ambayo unakaa unalipa pesa kiasi gani?
Ah,
Nyumba ambayo unakaa unalipa pesa kiasi gani?
Nalipa kwa mwezi au kwa year?
Kwa mwaka tufanye.
Ah, kwa mwaka kama milioni 28.
Okay, nyumba ambayo unakaa unalipa kwa mwaka milioni 28.
Yeah.
That is expensive sana, hiyo ni expensive sana. Inaonyesha ni nyumba kubwa sana.
Yeah, kubwa. Yeah.
Okay, mi moja ya story ambayo nimeona pia ambayo kwenye intro pia nilisema ni kuhusiana na nguo ambayo inaonekana picha zikiunganishwa sana picha yako pamoja na ya Zuchu. Kama ambavyo unatazama hii picha, mpenzi mtazamaji, ni picha ambayo imeunganishwa sana Instagram huko, watu wakisema kuwa Zuchu amekuibia ile aina ya vazi jinsi ambavyo limekuwa designs. Inasemekana wewe ndio mtu wa kwanza kuvaa, Zuchu akakopi. Niambie kuhusiana na hili, lina ukweli kiasi gani? Is it true?
Yeah, ni kweli kabisa.
Okay, ni kweli kabisa. Niambie ilikuwaje akakuibia? Yaani Zuchu asione fashion models wengine huko kweli, ilikuwaje Zuchu akakuibia?
Zile picha nilipiga tarehe 10 mwezi wa 8 last month. Baada ya picha photographer akasafiri. Alivyorudi, so ikabidi nimsubiri. Alivyorudi akanipatia zile picha ambayo ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 8. So mi asubuhi nikaziposti. Baadaye jioni video director wa Next Level Music akanicheki kwa ajili ya kazi ambayo ilikuwa ni video ya Barnaba na Rayvanny mzuri, ila sikufanya kutokana tulienda out of makubaliano, kwa hiyo nikamute ile kazi. So baada ya pale, after 2 days nikaona Zuchu ameposti, ikanishangaza, nikashtuka, nikamind sana kwa sababu sio mara ya kwanza idea zangu kutumika. Yeah, ishatumika kadhaa huko nyuma. Kwa hiyo nikampigia meneja yangu nikamuuliza vipi, hii inakuwaje? Akaniambia cool down, nimeona si tufanye kazi tu. Yeah.
Ili vazi la kama vitambaa nataja bandana zile Zuchu amekopi kwako.
Yeah, amekopi kwangu sababu hata ukiangalia zile picha Tanzania, sio Tanzania, Afrika au tuseme dunia, hamna mtu ambaye amevaa zile nguo design kama ile pale. Inaweza kawa watu wamevaa ila kwa style tofauti tofauti, ila style kama ile pale mimi hapa. Yeah.
Zuchu kukopi kile ambacho we umekufa, I mean, ili kuletea picha gani? Wazo gani lilikujia kwa haraka haraka baada ya kuona mtu ambaye labda ameshatoboa na nini, anakutana na watu wengi, anakutana na designers wengi, stylish wengi kuja kukuibia wewe? Nini ambacho ulikiona? Kipi ambacho ulikifikiria?
Cha kwanza nilimind, kusema kweli nilimind sana, ndo meneja akanituliza, ila akaniambia yani mpaka unaigwa maanake una kitu tena, hicho kitu different sana, ndio maana wanakuiga watu wakubwa. Yeah.
Ulimdm Zuchu labda mara baada ya kuona mbona kaniibia kitu ambacho mimi nimekianzisha na nini, amekopi vile vile, copy and paste?
Hapana, sijamdm. Yeah.
Kwa kile ambacho Zuchu amekifanya kukopi na kupaste idea yako, unadhani hana ubunifu? Ye si mbunifu? Kwa sababu naambiwa anamdesignia siku hizi Diamond, anamchagulia mavazi na nini.
Anaweza ikawa ni mbunifu ila sio mbunifu kama mimi. Yeah.
Hakufikii.
Anifikii.
Zako hajafika.
Na sio yeye tu, hata anayemdesignia pia.
Okay.
Yeah.
Sio yeye tu Zuchu, hata ambaye anamdesignia pia.
Yeah.
Okay. Kibe.
Kwa sababu angekuwa design yake ni mkali kuliko mimi, angewahi kudesign ile vazi kabla yangu mimi. Kwa hiyo Zuchu angevaa angependeza before mimi. Yeah.
Zuchu hana jipya.
Hamna jipya.
Na lipi la kumwambia kwanza, sababu kakopi vazi letu na kupesta, hajatoa shout out, hajasema chochote.
Na tena sio mara ya kwanza. Kwenye video ya Diamond na Zuchu mtasubiri. Kuna idea yangu imetumika kule. Yeah.
Zuchu hajakufollow.
Hajanifollow.
So unataka kuniambia kuwa atakuwa anakufuatilia ile ki invisible invisible na nini?
Yeah, anafuatilia afu follow wala like. Yeah.
Kuonyesha kuwa Zuchu ni moja ya watu wale wengi au wachache ambao wanakuibia kazi zako. Na mara baada ya kugundua kuwa unaibiwa kazi zako, kuna njia zote ambazo umezifanya kulinda kazi zako?
Hapana, ila ndo meneja anafuatilia. Yeah.
Ni star gani mwingine aliiba au alikopi ubunifu wako?
Ni kazi nyingi za nyuma, ndio maana unaona nakuja napotea. Nakuja napotea, ni kutokana na nikidesign vitu vyangu mastaa wakubwa wanaiga. Kwa hiyo inakuwa ngumu kuonekana. Yeah.
Wanakuibia sana.
Sana.
By the way, mimi leo na ile picha yako nikasema bonge moja la picha, lakini pia the way ambavyo nguo ilikuwa designed, nguo ambavyo ilikuwa imestylishiwa, nikasema this is a very big thing. Wewe ndiye ambaye unazi stylish na nini, unazi design. Jamani, ilitumia pesa kiasi gani lile vazi kudesign mpaka kukamilika pale?
Ile 5 million. Just vazi tu. Bado photoshoot, bado makeup. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo vazi lako lilivyo, lakini pia Zuchu ambaye amekopi, unadhani Zuchu atakuwa amelitendea haki lile ambalo yeye alikopi?
Hapana, hapana.
Niambie, unaona kasoro gani kwenye hii picha?
Viatu hivi stylish sio nzuri. Yeah.
Pale amebook tunampa 0.
Yeah, big zero.
Unajua mimi ni mbea, na wakati tunapiga story hapa ukaniambia kuwa ilibidi ufanye kazi na Barnaba pamoja na Rayvanny kwenye nyimbo ya video ya Mzuri, ukaniambia kuna vitu vilitokea mkashindwa kufanya kazi. Vitu gani hivyo Shosti?
Anajua video director.
Pesa ilikuwa ndogo.
Hapana, sio masuala ya pesa, ni masuala ambayo yapo out of kazi.
Wewe tuambie tu alikutaka nini hata kazi nini babu? Najua.
Ni kuhusu msanii wao.
Okay, msanii wao wa Next Level, Mac Voice.
Yeah.
Okay, tell me ilikuwaje? Yeye amehusika vipi kwenye video ya Barnaba na Rayvanny Mzuri?
Video director Next Level Music alivyoziona zile picha zangu Instagram, akachukua moja wapo akamtumia Maka. Yeah, Maka akasema huyu anafaa kwa sababu kuna video alitaka ashoot. Kwa hiyo ikabidi niunganishiwe video mbili, ya Barnaba na Rayvanny na Mac Voice. Kwa hiyo Mac Voice alidhani kwamba zile nywele zile za kwenye zile picha zangu ni bado si bado ninazo. Ila nilikuwa nimeshafumua kutokana na kucheleweshwa picha. So nikamwambia zile nywele sina, labda nikasuke tena. Ndo akaahirisha pale night, ikabidi kesho niende kusuka. Nikaenda kusuka, baadaye jioni nikamtumia nywele zile nimesuka zingine. Akasema fresh, nywele nzuri kwa tutafanya. Ila baada ya Maka kuona ile video clip ya nywele, akaanza kusema nataka nionane mimi na wewe peke yako, kwa sababu jana yake nilienda na meneja wangu. So time ya video imefika, ananiambia so tunakuja, anasema kwenye gari yake kuna nafasi ya mtu mmoja ambaye ni mimi peke yangu, kwa hiyo nisiende na meneja wangu. Baada ya pale yani mambo yakawa mengi, yani akawa ananitaka kimapenzi. Yeah, kwa hiyo mimi nikamute ile kazi, nikamute na video yao, nikaacha. Baada ya kuacha ndo after 2 days naona Zuchu ame copy vazi langu amepost. Kwa hiyo inawezekana wao ndo wamevujisha, wamempa akashona. Yeah.
Wasanii wamekuandama.
Yeah, na sio mara moja. Yaani huenda ningekuwa nimeshatoboa kuanzia muda kwa sababu ni tangu 2017. Ila huwa naitwa Ukienda wasanii wanataka habari hizo zao hizo. Ya, kwa mimi huwa nakataa, kwa hiyo inakuwa ngumu kufanya kazi.
Ina maana kuwa sababu ambayo ilifanya usifanye video na Mac Voice ni yeye kukutaka na wewe kukukataa, ndo akaona akupunguza na vitu kama hivi.
Ya, ni hivyo.
Na gharama ambayo ulitumia labda kwenye kwenda kusuka nywele, sababu kama ambavyo nasema nywele zina cost amini 300,000 na kwenda juu na vitu kama hivyo. Gharama zilirudi au mlisort vipi?
Hapana, gharama hazikurudi. Ila zile nywele nilitumia kupiga picha posti zangu ambazo zinafuata. Ya.
Na ulijaribu labda kwa sababu ulishatumia gharama, na kama ambavyo tunajua Next Level inasimamiwa na Rayvanny, yeye ndo boss na vitu kama hivyo. Ulijaribu labda wewe na meneja yako kumcheki Rayvanny au kucheki uongozi wao na kumwambia kuna 1 2 3 vimetokea, msanii wako tumeshindwa kufanya kazi kwa sababu 1 2 3, lakini pia gharama ambazo ulishakwisha kuzitumia kwenye kutengeneza muonekano.
Hapana, hatukufanya hivyo. Ya.
Hii haija ku discourage, haija kukatisha tamaa labda kwa namna moja ama nyingine kuendelea na hiki ambacho unakifanya?
Hapana, kwa sababu meneja amesema this time tupo kikazi. Kwa hiyo kama umemute video tupige picha. Ya, ili nywele zisiende bure. Ya.
Okay, labda kuna lengine ambalo silijui ungependa huyu ambaye anakutazama sasa hivi alijue kuhusiana na wewe, lakini pia na kazi ambazo unazifanya.
Sidhani, ila kwa mimi yani just hivi unavyoniona design zangu. Ya.
Okay, design zako na nini. Instagram unatumia jina gani?
Late night.
Late Night.
Yeah.
Wewe ni video vixen pia?
Fashion video.
Okay, fashion video.
Yeah.
Okay. Huwa wapi kazi wale ma stylish ambao wanakuwepo tayari wameshaandaliwa kwa ajili ya kuwadesignia nyie ma models mshiriki kwenye video fulani? Huwa hawakupi tabu kwa sababu labda kuna ile unaona hii sio mbaya, inabidi wewe ikae nguo fulani na nini?
Inanipa tabu, ila unaangalia kama ni nzuri unavaa, ila kama haijafiti na unakataa, naambia na nguo zangu. Yeah.
Tufanye siku umekutana na Zuchu face to face, ni vitu gani ambavyo utamwambia kwa kile ambacho unakifanya, lakini pia kile ambacho yeye anakifanya na uongozi wake na stylish zake huko?
Ningemwambia kuiga sio vizuri, vizuri kujifunza. Yeah.
Akitaka kujifunza kupitia utampa nafasi ya kujifunza?
Azidi kuniangalia, ataona vitu vingine vizuri.
Usikute unamuinspire mwanangu.
Ndio.
Okay. Nadhani umesikia kile ambacho sister amekisema hapa, fashion model, kuhusiana na lile vazi ambalo linatrend kwenye mitandao kama ambavyo unalitazama sasa hivi, picha ambayo yeye amepiga, lakini pia picha ya Zuchu, unaona kabisa kuna mfanano fulani, na kama ambavyo anasema ile itakuwa ilivujishwa na director wa Next Level na vitu kama hivyo. Nadhani umesikia kila kitu ambacho yeye amekisema, lakini pia kama ambavyo umesikia yeye ni fashion model, unaweza kudondoka kwenye Instagram account yake ukamfollow. Kuna mengi ya kujifunza kupitia yeye, lakini pia inawezekana Zuchu akawa ni huyu akawa anamuinspire Zuchu kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana, huwezi jua, hajamfollow, lakini huwa tunanyapia kwenye peji za watu bila kuwafollow na vitu kama hivyo. Inawezekana pia. Ningependa nikupe nafasi labda kwa Watanzania ambao wanakutazama, lakini pia kwa wale ambao wanataka kufanya kazi na wewe wanakupataje, kama kuna namba za simu, lakini pia Instagram watajie vizuri vizuri ili isiwe ngumu kukufollow na nini.
Instagram natumia Late Night. Late Night. Yeah, wanifollow, wazidi kunifuatilia, waone stylish zangu. Yeah.
Na kuna namba ya simu labda ya meneja na nini?
Wakiingia Insta pale utakuta email. Yeah, kwa kama unataka kufanya kazi na mimi, aidha utani DM au utakuja kwenye email moja kwa moja. Yeah.
Okay, basi mimi nikushukuru kwa time yako, lakini endelea kupiga kazi, hawa wasikukatishe tamaa, ndio jinsi changamoto zilivyo kwenye maisha, au sio?
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.